Deo, mimi nimetokea.
Sielewi. Serious.
Hii wanafikiri hata ninakula hii. Juu. Tamalizia ujinga.
Dad, mbona umeacha chakula?
Natosha.
Dad, you're not okay.
I'm okay.
Umeona sasa?
Nimeona nini?
Maana wewe hujaona kitu gani kimetokea?
Kwani mimi nimefanya kitu gani kibaya, Deo?
Sisha. Nimeshakwambia tutakuja kuharibu mambo kwa namna hii.
Sasa kwani unaenda wapi, Deo?
Baba Sisha, mume wangu, una tatizo gani? Yaani mume wangu unaacha chakula mezani, kama chakula ni kibaya unaniambia mimi mkeo?
Hivi unaniuliza nini? Hivi unaniuliza nini? Hujaona kilichotokea hapo? Mezani hapo.
Mimi sijaona chochote.
Hujaona? Hey, hey. Hivi Mama Sisha, unakumbuka kilichomtoa Rashidi hapo?
Nakumbuka.
Sasa unayaona anayofanya mwanao?
Nani huyo?
Unaniuliza nani? Tunamzungumzia nani hapa? Tunamzungumzia nani? Mimi nasemea mambo anayofanya Sisha.
Kweli mimi sijakuwa makini kuangalia.
Sasa wewe sikiza. Uwe makini usiwe makini. Mimi sitaki jamani. Hivi jamani. Hivi mimi kweli na usia huyu. Huyu Kabwela Deo, Kabwela huyu Deo ati yuko na mtoto uso wangu mama. Nitaupeleka wapi? Nitaupeleka wapi?
Kwani baba Sisha wamesema kwamba Sisha na Deo wana ukaribu wa namna hiyo?
Dalili zote zinaonekana. Mimi nilipowaona wanachofanya, dalili zote za kimapenzi zinaonekana.
Mume wangu, mimi ninavyomjua Sisha mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hicho.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi nakuomba kwa usalama wetu. Nenda kaongee na mwanao. Mwambie hivi, baba yako amesema hataki matatizo katika familia yake.
Basi mimi nitaongea naye kesho.
Nimesema sasa hivi.
Sasa baba Sisha, usikote huu nikaongea na mtoto, kwani anaenda wapi? Si nitaongea naye tu kesho.
Mashisha. Unataka kunini? Mbona tuelewani?
Okay, wacha basi mimi nikaongea naye.
Hey. Ama kweli watoto wa sasa hivi. We. Hey. Shisha. Nashtua.
Sisha, hebu tulia kidogo na mazungumzo na wewe.
Sawa basi, ngoja nimalize kutoa hivi vyombo hapa.
Kwani hiyo kazi ya kutoa vyombo ni ya kwako?
Mom, nafahamu lakini Helena yuko kule nje anamalizia kuosha vile vyombo.
Hivi kwanza naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Deo?
Unasema?
Yaani macho yako yanaonyesha kabisa unafahamu ninachokiongea. Sasa kwa kifupi, mimi sijaja kuongea sana na wewe. Wala sijaja kukubembeleza. Kama kuna mahusiano unaendeleza na Deo, acha mara moja. Na kama yako njiani, please stop. Acha mara.
Mahusiano? Mom, you must be kidding.
I'm not kidding, my dear.
I'm serious.
Mama, mimi na Deo wapi na wapi?
Na kuna usemi unasema hivi, mjumbe hauawi. Hiyo ni taarifa tu nimekuletea kutoka kwa babako.
Mama, unasema kwamba baba ndo kakutuma uniulize hivyo?
Unashtuka?
Mama, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi Deo ni houseboy wa humo ndani. How can I date that guy? Si ndio? Mimi nakuheshimu sana mama wangu. Siwezi kuwakosea heshima.
Kama maneno unayosema yana ukweli, itakuwa vizuri sana. Lakini kama hana ukweli, unamfahamu vizuri babako. Naomba please usije ukaniletea matatizo kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki matatizo kwenye ndoa yangu mimi.
Umeongea naye?
Ndio nimeongea naye.
Anasemaje?
Asemi nini?
Huyu mtoto hajasema chochote.
Kwa kifupi amekataa. Amesema hana uhusiano na Deo na wala fikiri kuwa na uhusiano naye.
Unajua mama Sisha, nikwambie kitu kimoja. Sisha anatuona sisi ni watoto wenzake. Amesahau kwamba sisi ni wazazi wake. Na sisi ndio tumewahi kuliona jua. Tumeliona jua kabla yake. Na tunajua, yani kabla hajafanya kitu tunajua. Sasa sikiliza. Mwambie mimi sitaki hiyo. Tena inawezekana hata huu uchafu wanaufanyia humu ndani.
Sisha, mume wangu anaweza kufanya kitu kama hicho huko ndani?
Cheza na watoto wa sasa hivi, hawana aibu hawa. Hawana. Hoi.
Kama kweli Sisha atakuwa anafanya hivyo huku ndani, atakuwa ametufedhesha sana.
Sio fedheha tu. Kwanza kutakuwa na fedheha, alafu pili atakuwa ameingiza ulofa ndani ya nyumba. Jamani, na nyumba hii mimi uso wangu utauweka wapi? Eh?
Hiyo si itakuwa ni aibu? Na elimu yote tunayempa Sisha, yaani na maisha yote ambayo unampa, anaweza kufanya kitu cha aibu hivyo?
Ya mwa.
Mimi bado siamini. Lakini nitafuatilia.
Nani?
Fungua.
Wewe Levina unataka nini saa hizi usiku huku?
Wewe ufungue. Kuna kitu nataka nikwambie Deo, fungua.
Lakini Levina huoni kwamba ni usiku?
Nafahamu lakini si ufungue tu nakwambia mara moja. Mbona hivyo?
Sawa, lakini huu ni muda wa kulala, unataka nini?
Deo, nafahamu hilo lakini si ufungue mlango jamani. Fungua basi.
Sema unasemaje?
Sasa suache niingie ndani hata nitaongeleaje huku nje?
Sawa, unasemaje?
Ndio, lakini mbona hivyo? Suache niingie ndani nitaongeleaje huku nje?
Sasa Sisha, uone sasa hivi ni usiku.
Sogea huko. Yaani maongezi unataka nifanyie hapo nje hata sijaingia ndani kukaa. Nini unaogopa nini?
Huwezi kuongea polepole.
Unamwogopa nani?
Wazazi wako.
Wameshalala.
Unasemaje?
Yaani wewe unaniuliza hilo swali? Yaani Deo, ngoja nikwambie kitu sawa? Mimi hayo yote nimefanya kwa sababu mimi nilikuwa nataka uje karibu yangu.
Sawa. Wenda kalale bana.
Mimi siendi kulala.
Sasa unatakaje?
Mimi nataka kulala na wewe hapa.
Nini?
Kama ulivyosikia.
Sisha bana, please usinifanyie hivyo. Nenda basi kalale.
Utake usitake Deo utalala na mimi. Sawa?
Sisha, unachokifanya unajua ni hatari hiki.
Nakwambia hivi, utake usitake tutalala wote hapa. Sawa?
Hapana Sisha, naomba uende bana ukalale. Sisha.
Ndio hivyo.
Sisha. Masisha. Masisha. Amka sasa. Nilisema mimi. Ukajionea mwenyewe. Nilisema mimi. Naenda kwenye chumba cha Deo ukaone mwenyewe kwa macho yangu nilichokuwa nasema sasa kimetimia.
Kuna nini tena mume wangu?
Nimekwambia wewe si utaona?
Sasa niende tu nikaone nini?
Naenda kwenye chumba cha Deo kaone uchafu wa mwanao. Si nilisema hapa.
Sisha.
Inawezekana uchafu huo anaofanyia humu ndani. Sisha, nenda. Mjinga kweli huyu mtoto. Si nimemtoa wapi huyu? Ameamua sasa, ameamua. Wewe nenda. Nenda. Sisha. Umeona? Umeona?
Nimeona.
Wai. Sasa
Sasa ni unauliza sasa? Kuna kitu gani zaidi ya kumtimua huyo mpumbavu anatuharibia mtoto wetu maisha?
anyway, hebu tusifanane na yeye. Ukimtimua saizi usiku, yani jamii itaona tunafanana na huyo Deo. Mwache alale mpaka asubuhi. Mimi kesho asubuhi nalimaliza hili. Kesho asubuhi nalimaliza.
Baba Sisha, you are not serious. Yaani mimi nilale kitandani mpaka asubuhi. Mtoto wangu amelala kwa Deo. Akifanya nini?
Najua hata mimi sina imani hiyo. Hata mimi sina imani hiyo. Lakini huyu mtoto wangu huyu ni wa kwangu kweli, nimemzaa mwenyewe. Uso wangu ndio uweka wapi? Ni sawa na kunivua nguo hadharani. Mtoto mimi sijui nimfanyaje huyu. Masisha.
Sisha amenifanya nifanye mambo mengi mabaya nikimwamini.
Hebu tulale mama. Asubuhi mimi nalimaliza hili. Jola. Yaani Sisha. Hawa anabadilisha huko hospitalini nini hao watoto? Hii mbegu nimetoa wapi? Wewe Deo.
Natoka mzee.
Hebu njoo kwanza. Njoo, njoo.
Shikamoo mzee.
Umeamkaje?
Nashukuru Mungu nimeamka vizuri.
Na kweli nakuona umeamka vizuri. Hivi unajua kilichokuleta hapa?
Nafahamu mzee.
Na ndicho unachokifanya?
Ndio, nimeamka mapema sana, nilikuwa na weka garden vizuri kule, nimemwagilizia hapa ndo
Sikiza mwana mdogo, wewe usicheze na mimi. Mimi na roho nzuri sana.
tambua.
Lakini ukinivuruga nakuwa kama nyoka mwenye sumu kali. Na najua tangu uishi hapo umeniona mimi ni mtu karimu sana. Lakini nikibadilika nakuwa nyoka mwenye sumu kali sana. Sasa sikiza, nataka kukuuliza. Hivi wewe hapo ulikuja kuoa? Kwamba wewe niko hapa na mkwe? I'm talking to you. Hapa ulikuja kuoa?
Sisi
Kila kitu ulichokifanya na kifahamu. Nimekiona, nimekishuhudia. Upuuzi wako, ujinga wako, upumbavu wako uliofanya ndani ya nyumba yangu nimeshaufahamu. Sitaki nikuone kwenye nyumba yangu. Sura yako inanitia kichefuchefu kweli kweli. Nikitoka kazini sitaki nikuone hapa. Huna adabu kweli kweli wewe mtoto.
lakini mzee wangu.
Nimesema hivi, sitaki nikuone hapa. Kweli watoto wa siku hizi hamna adabu kweli kweli. Kweli mimi.
We usije ukanichefua. Umesikia eh? Huna haya, huna aibu hata kidogo. Sisha, unafanya uchafu ndani ya nyumba ya babako. Sisha, umenidhalilisha sana mimi mamako. Kumbe siku ile ulipokuja unaniambia mama sijui Rashidi sijui nini nini, unaniigizia mimi?
Hapana mama.
Sasa sikia nikwambie, kama ulivyokoma kunyonya hili ziwa na ukome kufanya upumbavu wako.
Lakini mama.
Lakini mama nini? Lakini mama nini? Unataka kunipanda kichwani eh? Sasa nimemaliza. Unajua wewe mtoto una heshima kweli. Yaani unajua nimemwachilia sana huyu mtoto. Ndio maana aniheshimu, hana nidhamu.
Deo! Deo.
Umeridhika sasa, sio?
Sasa nimeridhika na nini Deo?
Usiniulize umeridhika na nini. Sasa hivi roho yako imetakata sasa, yaani imesuzika, uko safi.
Usinijibu hivyo Deo jamani. Sikuwa na maana hiyo.
Sisha, wewe umenitoa kwenye kibarua changu kwa mbwembwe zote na nileta kwenu. Na leo nafukuzwa kwa aibu. Sawa eh?
Deo, unajua nimefanya makosa na nimekufanya mpaka kibarua chako kimeota nyasi. Lakini mimi mwenyewe sielewi, yani imekuwaje kuwaje mpaka ikawa hivyo.
Uelewi kitu gani? Sisha, nilikwambia, mimi nilikwambia. Haya mambo tunayoyafanya Sisha yataniharibia mimi kibarua.
Lakini Deo, sikuweza kucontrol my feelings na kupenda sana Deo, na mimi sitoacha kufanya vile vitu ambavyo nilishakuahidi mwanzoni Deo.
Sisha, wewe sikiliza nikwambie. Na naomba unisikize vizuri. Maisha yangu mimi yameshaingia doa. Kibaruani kwenu nimeharibu, kwangu mimi nimeharibu. Sasa hivi niache Sisha, niende nikafe peke yangu.
Hapana, mimi siwezi kukuacha Deo kuondoka. Deo, kumbuka kwamba nilikupromise kwamba nitakusaidia na nitasimama kwa hali na mali kwenye shida na raha. So please, zile ahadi zote ambazo...
Sisha, hakuna hizo ahadi tu, hakuna tunachoweza kubadili kwa sasa hivi. Mambo yote yameshatokea. Sawa? Wewe kwa sasa hivi na imani ulichokuwa unakusudia kimetimia. Furaha yako sasa hivi imekamilika. Huku na huku kote nimeharibu. Lakini mimi ni mwanaume. Yaani hilo ndo nakwambia na nakusisitizia, mimi ni mwanaume. Nitajua nitaanzia wapi. Kwa sasa hivi naomba niache.
Mbona nikikwambia pole unijibu? Au hujapenda mimi uwepo wangu kuja hapa kukusalimia? Anyways, pole kwa matatizo haya uliyoyapata. Najua ni vigumu sana kwa hali hii uliokuwa nayo sasa hivi kuanza kufikiria mambo ya ndoa. Naweza kusema kwamba mipango yote ya ndoa imeharibika kwa sasa hivi.
Sisha,